Dada, gari yake ile.
Bana kwa hivi asikuone, bana kwa hivi asikuone.
Nilikwambia mimi dada, anakuja huyu.
Pale ndo Mlandizi mdogo wangu, pale ndo Mlandizi.
Dada, umeona kifuko kile? Kifuko umekiona dada?
Nimekiona mdogo wangu, kifuko kile kitakuwa kina nini kile?
Dada, lile gula mbuzi.
Kuku wa kienyeji atakuwa kambebea.
Angalia sasa, nakwambia dada, ila kifua. Dada yangu please nakuomba.
Mdogo wangu nenda nyumbani, siwezi kuvumilia ujinga. Mdogo wangu nenda nyumbani, niache. Basu. Basu.
Mama Su jamani. Kulikoni huku?
Hapa ndo Mlandizi.
Ah. Mama Su naye jamani. Nimekwambia niko mtaa wa Mlandizi.
Hapa ndo Mlandizi Basu.
Huu mtaa wanauita mtaa wa Mlandizi.
Hebu lete kwanza hiki kifuko.
Ah, ngoja sio cha kwako.
Lete hiki kifuko Basu.
Masu mbona kwa hivi lakini?
Basu mume.
Zalilika sasa.
Basu. Basu mwanamke unampelekea mafuta ya Jinaisi.
Jamani. Amna, mimi mtaa huu kuna rafiki yangu anaumwa, yuko ndani hapa. Kwa hiyo nilikuwa nataka kuna vitu gani ameniagiza, sio ni vya mkewe, sio ni yeye. Kama vile nakuletaga kule nyumbani.
Basu na kopi na kupesti maisha yangu. Basu unampelekea steam ya Jinaisi. Unampelekea mafuta ya nywele, unakopi maisha yangu Basu, unakopi maisha yangu unakuja kumfanyia mtu mwingine. Basu.
Masu.
Haya maisha yote haya Basu.
Najua ni product zako ambazo unazitumiaga. Lakini rafiki yangu ameniambia mke wake naye anafanya hivi, mke wake anaumwa.
Sasa si ungeniambia ukweli kama unakuja kwa rafiki yako?
Eh.
Unavyoniambia unapeleka magunia ya mkaa, mimi nikueleweje?
Mimi bwana wewe wakati mwingine gubu limezidi sana bwana.
Sasa mimi nakwambiaje Basu, labda kama hatujachuma wote.
Eh?
Unaona hiki kitambaa hiki?
Kwangu mimi.
Unaona?
Ndio.
Na kichana, nachana penzi letu, nachana. Kama hivi vitambaa vitajirudia, takurudisha moyoni.
Masu usiapie hivyo.
Basu nakwambia hivi, kuanzia leo kila mtu atakaa chumba chake.
Masu usiapie.
Nimevumilia mengi Basu.
Masu usiapie.
Basu kuanzia leo nakwambia kabisa, kuanzia leo.
Masu jinesi hata nyumbani si hapo.
Sasa hapa nauliza ndo
Shida ni nini? Mtaa unaitwa Mlandizi. Huu ni mtaa wa Mlandizi. Uliza mtu yote. Eti jamani, mama yangu mliza kama kuna majirani hapa mtaa huu. Mtu yote anajua mtaa huu unaitwa mtaa Mlandizi.
kilichoniumiza. Bora hata ungekuwa umeshika kitu kingine chochote, lakini sio mafuta anayopaka mimi ya nywele uyapeleke huko unakopeleka, hiyo kwa rafiki yako, hiyo kwa nani? Mimi Basu najua. Alafu Basu lete mimi basi, nitakutana na wewe nyumbani, tutakutana.
Masu, hapa Masu usifanye hivyo.
Nasema
Masu, basi ni kwa penzi letu. Penzi umelichana ili hapa ili juu. Eh? Mungu wangu.
kama tujatokea chini tukapanda juu, basi itasimama.
Nini?
Puh.
Takutana nyumbani. Mungu wangu. Hapa tena hakuna kwenda. Huku niagizwa mafuta Jinasi. Product ndo zile zinayoyoma. Na ile penzi alilolichana alichukua naenda kwa fundi na liunga. Mapenzi hapa tuachane vipi mpaka uchaguzi upite.